Wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Geoffrey Rigathi Gachagua anamuonyesha Rais William Ruto vumbi, real vumbi, upande wa Emurua Dikirr, mahala ambapo tarehe 14 mwezi huu wa tano, Alhamisi, in fact Alhamisi wiki hii inakuja, tutakuwa na by election pale, na wagombea wakuu ni wawili, chama cha UDA na chama cha DCP. Lakini kwa ground, let me tell you, nyumbani kwake William Ruto mambo yamebadilika. Kila kukicha DCP ya Rigathi Gachagua it is taking over the Emurua Dikirr. In fact, leo mwananchi mmoja kwenye siasa walipokuwa wanampigia candidate wa chama cha DCP Vincent Rotich kampeni, alisema kwamba wao hawatamchagua candidate wa UDA because Emurua Dikirr iko na siasa zake. 2013 walimchagua Johana Ng'eno kutoka kwa chama ambacho kikukuwa cha serikali. 2017 vile vile. Na sasa hivi wamesema kwamba they are not going to elect their leader from UDA. They want to elect their leader from DCP party.
Of William Samoei Ruto. Now, as the Bible says, when the root get lost, you go back to the old root. So, tumerudi sasa our old root ya kutafuta uongozi wetu. Katika DCP, tuna find we are saved. You know, sometimes people ask themselves why Kipsigis of Emurua Dikirr are opposing the government. We are not opposing the government, but we are trying to safeguard our interest as Kipsigis in Emurua Dikirr. There are some three things people hawajaelewa. Emurua Dikirr, we don't vote parties. The party comes number that. Number one, tunatafuta interest yetu na legacy yetu. Number two, tunatafuta ni nani anaweza safeguard our interest. That is number two. Number three, now in which party. So tumetafuta na tumeangalia na tumegundua kwamba katika ndama ya DCP ndio tuko na furaha hapo, na hatujasema eti tumeoppose. I want to be understood very well. 2013 tulichagua Ngong katika KNC na tukachagua Ruto on Jubilee. 2017 tukachagua Ngong kwa KANU na tukachagua rais katika Jubilee. Sasa shida gani tukienda DCP na Vincent Arap Rotich? Iko shida gani? So we are Israels inside the South Rift who knows where they come from, where they are and where they go. Magitie ni tiendo, hatuwezi imba nyimbo ya utukufu kabla hatujavuka the Red Sea. Na tukifika katika Red Sea tukipanda juu, Miriam hawezi kumbushwa eti anza nyimbo, ataanza peke yake na tutakubali sisi wote. Mimi nimaliza hapo na nikasema
William Ruto anaonyeshwa vumbi nyumbani kwake. Unajua kina baba zetu wale ambao mnanitazama, kipindi ambapo ninazungumza vumbi, nyinyi ndio mnaelewa hili. Ulipokuwa unamtafuta mke wako, kuna wale ambao ulikuwa unajaribu kuwatongoza, unajaribu kuwazungumza ni aje, anakataa kuingia box yako, ulikuwa unaonyeshwa vumbi.
William Ruto anaonyeshwa vumbi nyumbani kwake Emurua Dikirr. In fact, imagine baada ya kuona kwamba candidate wa chama cha DCP Vincent Rotich huenda akashinda hichi kiti upande wa Emurua Dikirr. And by the way, ninaombea sana huyu candidate kutoka kwa roho yangu, ninaombea sana huyu candidate wa DCP Vincent Rotich aweze kushinda hichi kiti cha ubunge upande wa Emurua Dikirr. Ni kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu serikali ya William Ruto imekuwa ikizoea kutusi Rigathi Gachagua kwamba yeye ni mkabila. Wamekuwa wakimtusi kwamba aliweza kuunda chama cha wakabila. Sasa ninaomba hapa Emurua Dikirr aweze kushinda, ndio wale ambao walikuwa wanaita DCP kwamba ni chama cha wakabila, chama cha Mount Kenya peke yake, wajue kwamba DCP inapendwa countrywide. Sasa baada ya William Ruto kuona kwamba ameshindwa eneo la Emurua Dikirr, aliamua kumtafuta mke wake aliyekuwa mbunge Johana Ng'eno. Nimeambiwa kwamba alimpea pesa, akakusanya wakina mama akawapeleka nyumbani kwake Johana Ng'eno to invoke our mothers' emotions, kuwaambia kwamba Gachagua ni mbaya, Gachagua hafai kabisa kuwa kiongozi, kuwaambia kwamba chama cha Rigathi Gachagua wasikipigie kura upande wa Emurua Dikirr. Sasa huyu mama, she has been fed with lies. Of course, Rigathi Gachagua alizungumza akiwa Nakuru tarehe 28 wakati ambapo Johana Ng'eno alipata accident. Kasema kwamba Johana Ng'eno ameaga dunia. Ni ukweli Johana Ng'eno alikuwa ameaga dunia. Sasa huyu mama anasema kwamba Gachagua alifanya vibaya kuzungumza. Sasa hata kana kwamba hangezungumza, kwani Johana Ng'eno angefufuka? Sometimes kuna mambo mengine ambayo mimi naona hii serikali inaambia mpaka mjane aweze kuzungumza mbele ya kamera. Kwani Gachagua ndiye aliweza kuua Johana Ng'eno? Ladies and gentlemen, sasa wamemdanganya huyu mama wa Johana Ng'eno aenda ambia, kwa sababu wamegundua kwamba kina mama wengi ndio wanapiga kura upande wa Emurua Dikirr. Sasa huyu mke wa Johana Ng'eno akaambiwa kwamba aende ukataza kina mama wasipigie Vincent Rotich wa DCP kura kwa sababu Gachagua alizungumza kwamba Johana Ng'eno ameaga dunia. Kwani si Gachagua ni kiongozi na yeye angetoa rambirambi zake? You know bwana, they are being paid. Yani this UDA they are, yani sijui inaweza kuwasema aje.
Sina shida na ile chama ingine, hata sina shida na Vincent, niko na shida na kiongozi wa hiyo chama, na nataka niwaambie ni kwa nini. Ile siku Februari 28, ile siku Johana alituacha, ule mzee alisimama juu ya gari akasema ya kwamba kiongozi wetu mheshimiwa amekufa. Mimi nilikuwa nimeongea na Johana dakika kidogo kabla ya hiyo announcement. Nilikuwa kwa nyumba nangojea bwana wangu arudi, nikaingia Facebook nikaona ile maneno ambayo amesema. Na amesema juu ya gari. Ninyi mnaona kama hiyo ni ungwana? Ule alikuwa kiongozi wetu miaka ngapi? Kiongozi anatangazwa hata familia yake haijui. Nilikuwa nyumbani na watoto, nikaona Facebook, nikatoa watoto nje kwanza. Hata singelia, singepiga nduru, nilinyamaza. Nikaanza kumpigia Johana simu na nikamkosa. Nikapigia SportPesa. Unajua SportPesa? SportPesa hakushika simu. Na hivyo ndo nilijua kuhusu kifo ya Johana. Kwa hivyo niwaulize wamama, leo hii mnataka kwenda kwa ile chama, mnaenda kufanya nini huko? Alitukosea sisi wote, unaenda kufanya nini huko?
Wake ni wakubwa. Ningesikia aje mimi? Kwa hivyo ninawaomba leo wamama tushikane. Ni uchungu, lakini najua mtanishikilia na najua mko nyuma yangu. Kwa hivyo ninasimama hapa kwa sababu mimi bado ni mama wa hii constituency mpaka 15. Ninawaomba tushikilie chama ambayo Johana alituachia. Johana alituacha tukiwa UDA.
Yes.
Kwa nini tusambaratike saa zile ameenda? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunakaa kwa hii chama. Chama ambayo alituachia. Akitoka Mogondo siku ya mwisho, aliwaambia nini? Amewaachia governor na amewaachia president. Tumekaa kidogo, miezi kidogo, mnasambaratika. Mnaenda wapi? Nataka mniahidi tutakaa na ile chama ambayo Johana alituachia. Na sisi kama wamama ndio tutashikilia hii constituency. Hapa ni nyumbani, na nashinda nazidi kuwaambia hapa ni nyumbani. Na muendelee kukuja na tupangane na tushikilie chama yetu, tushikilie president. Huko kwa ule mahali mnataka mlikuwa mnajaribu kwenda.
Sasa cha kushangaza, baada ya hawa kina mama ambao walikuwa kwa Johana Ng'eno kuambiwa wasipigie candidate wa DCP kura, wakakula pesa wakaondoka nyumbani kwake Johana Ng'eno, wakaanza kuimba one term. Hauwezi ukazuia jambo ambalo limefika kutotendeka. Na hao akina mama ambao waliweza kukula pesa siku ya Ijumaa tarehe 8 nyumbani kwake Johana Ng'eno, kipindi ambapo mke wa Johana Ng'eno alikuwa anawaambia kwamba msipigie candidate wa Rigathi Gachagua kura. Ijumamosi tarehe 9 walikuwa kwenye mkutano wa chama cha DCP upande wa Emurua Dikirr. For you to know that Rigathi Gachagua is serious to take over Emurua Dikirr na kushinda hichi kiti, Rigathi Gachagua alituma transit yake, ile gari kubwa ambayo iko na speaker, kwenda kupiga kampeni pale. Akina mama zaidi ya 200 wanaonekana wakifuata ile gari.
Asanteni sana DJ. Asanteni sana DJ.
Unajua kuna wale ambao wanajidanganya, oh, wao wako na deep state, oh, watashinda DCP, oh. Eti mpaka nimeona washenzi wengine wanasema kwamba eti Vincent Rotich, huyu candidate wa DCP chama chake Rigathi Gachagua, atashinda, ndio, lakini yule atatangazwa ni candidate wa UDA.
Eti William Ruto aweze akakubali aonyeshwe aibu nyumbani kwake? Kwani William Ruto ndiye IEBC? IEBC ni wananchi wenyewe ndio watapiga kura zao na ndio watalinda. President Ruto anapaswa kuketi ajiulize ni wapi ambapo alikosea mpaka wananchi wamemkataa. And this is the man that they chased from government, Rigathi Gachagua mwenye anatoa William Ruto jasho. Mimi sijalipwa niweze kupigia Rigathi Gachagua kampeni. I'm telling you the truth. Gachagua is the man to watch. Na haya mambo ambayo ni sijui ninasikia wakisema, oh, even if Rigathi Gachagua is being cleared to vie for presidency, he cannot win. Let me tell you, Rigathi Gachagua, if he is going to be cleared and contest for the presidency, William Ruto ataona vumbi. So huu upuzi wa some guys of UDA kusema kwamba oh, Gachagua chama chake ni cha Mount Kenya, oh, cha Gachagua chama chake hakiwezi kikaenda mbali. Let me tell you, let me tell you, President Ruto, wale ambao wanamuadvise wanamdanganya. Akitaka kujua kwamba 2027 kutakuwa kukali, wacha aone ile vumbi ambayo Rigathi Gachagua anampeleka upande wa Emurua Dikirr. Mimi ninamtakia huyu candidate wa Gachagua aweze kushinda, lakini hata asiposhinda, ile vumbi ambayo Gachagua ameweza kumuonyesha William Ruto ngome yake, jinsi ambavyo kwa ground wananchi wanasema one term, mahala ambapo William Ruto ameketi anajionea huruma. Leo nimeona akisema kwamba eti tukimuuliza hii miaka 5 mbona hajaweza kutimiza zile ahadi ambazo aliweza kuwaambia wananchi, eti na sisi tujiulize kwa hii miaka 5 tumetimiza nini? President Ruto, hata ujaribu kuwaambia wananchi wa kuonea huruma, hapana, you are going home. Uende uone mahala ambapo ulikosea. So umesikia jinsi ambavyo mzungumzaji alisema kwamba we are going back to our normal roots. Even Kenya is going back to our normal roots. We don't want President Ruto. Na mimi sienezi chuki, mimi niko kwa ground, ninawaambia mambo yalivyo. What is your take? Hata wakisema wako na deep state, deep state, deep state ni sisi wapiga kura. Kilichotendeka 2002, it is going to tendeka tena 2027. See you in the next video.